I believe it is.
Joshua Waiganjo alifika kizimbani bila ya kuonyesha wasiwasi wowote, akifahamu fika makosa yanayotuhumiwa nayo. Inadaiwa kuwa katika tarehe tofauti mwaka jana alijifanya mkuu wa polisi na hata kukagua gwaride ya kufuzu kwa maafisa wa polisi. Aidha, inasemekana kuwa aliwakamata wafanyikazi wa hoteli moja huko Nakuru huku akijifanya afisa wa polisi. Mashtaka ambayo Waiganjo aliyakanusha na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Kesi yake itasikizwa tarehe 18 hadi 21 mwezi Novemba mwaka huu. Uchunguzi wa polisi ulibaini kuwa aliyekuwa afisa mkuu wa polisi Bonde la Ufa John Mbijiwe alimpa Waiganjo gari la polisi na kumruhusu kuabiri ndege ya polisi katika mkutano wa usalama wa Baragoi. Ngugi pia anakabiliwa na shtaka la kumpa na kutengea Waiganjo gari la polisi. Maafisa wengine wanaotajwa kwenye sakata ya Waiganjo ni OCS wa Kilimani Peterson Mwangi, kiongozi wa masuala ya usafiri katika kitengo cha polisi Nakuru Isaac Ngala, kamanda mstaafu wa chuo cha misitu kilichoko Londiani Brigadia Michael Waweru, Penina Wambui Mukundi katika idara ya kazi kwa vijana, John Kariuki na wengineo. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko alisema maafisa wote waliohamishwa na kufanya kazi karibu na Waiganjo katika Bonde la Ufa wahamishwe. Mbijiwe na mwenzake aliyekuwa akikabiliana na wizi wa mifugo Michael Remy Ngugi walifikishwa mahakamani Nairobi siku ya Jumanne kwa tuhuma za kumwajiri Waiganjo katika kitengo cha polisi. Wote wawili waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Kesi yao itasikizwa tarehe 18 kwa siku 4 mwezi Novemba.